Tulilipokea na tulilijadili na tuliunda kikosi kazi kwa ajili ya kwenda kufanya assessment. Hiyo timu ilifanywa kutoka kwenye wataalamu kutoka kila halmashauri. Swala la kwanza lilikuwa ni kwamba utozaji wa ushuru ulikuwa unatofautiana kati ya halmashauri na halmashauri. Kwa hiyo ilikuwa inaleta matatizo ya ukwepaji wa kodi. Swala la pili ni kwamba tulilijadili wakati tulikuwa tumeshaanza kufanya analysis, mabadiliko pia ya kodi ndio yakatokea. Kwa hiyo tulifanya analysis kuona ili kuweza kupeleka taarifa ya upungufu wa mapato ya ndani katika mkoa wa Njombe, kwani mapato asilimia ipatasho asilimia kama 40 ya mapato ya ndani katika mkoa wa Njombe katika halmashauri zetu zote sita ni asilimia 40 ya mapato ya ndani yanatokana na mazao ya misitu. Kwa hiyo ilibidi kweli tufanye hiyo kazi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia lengo la mapato ambayo yameshaingizwa ndani ya bajeti baada ya bajeti yetu kupitishwa na TAMISEMI na serikali kuu. Kwa hiyo tulipofanya analysis wakaenda kuorodhesha hicho kiwango cha asilimia 3 tulikikubali kama msingi, lakini wakaenda kufanya analysis ya kutokana na size za mbao. Unaponunua mbao kuna size tofauti, 1 by sijui ngapi, 2 by something, 3, 4 by ngapi. Kwa hiyo kuna size nyingi mbalimbali. Kwa hiyo wao wakawa wametengeneza chati kutokana na bei zile za soko za bei za kila mbao na kuweza kuweka asilimia 3 na kuweza kupata average. Kwa hiyo hiyo asilimia ambayo walipiga mahesabu kutokana na vile viwango mbalimbali na hiyo bei ambayo zipo kwenye soko kwa kila saizi ya mbao, wakakubaliana kwamba kweli tunaona ukipiga nyingi inapishana hapo katikati kwenye kutoka hizo shilingi 200 mpaka shilingi 100, zingine 150, 120, 100 na mia. Kwa hiyo around that figure. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba hiyo ndio itumike kama bei elekezi na waichukue waipeleke kwenye mabaraza ikajadiliwe na ipitishwe kama wanataka kutumia fixed rate. Kwa kuwa unapopitisha mzigo inabidi uanze kuchukua kipimo kimoja kimoja katika mzigo mzima wa lori.
Mkuu wa mkoa, wilaya ya Wanging'ombe tunatoza shilingi 100 kwa ubao.
Ni kweli wafanyabiashara ambao Wanging'ombe shilingi 100 kweli? Twende.
Halmashauri ya wilaya ya Njombe tunatoza kwa shilingi 100 kwa ubao mmoja.
Ni kweli?
Njombe DC shilingi ngapi inatozwa? Hapa tumetaja, huyu ametaja shilingi 100 na mimi nimetaja shilingi 100. Sijazungumzia asilimia. Swali la mkuu wa mkoa tunatoza shilingi ngapi?
Haya.
Tunatoza shilingi 100.
Ehe. Tutarudi tu, ndio twende.
Halmashauri ya Njombe mji tunatoza asilimia 3.
Ehe, kwako. Huyu ameshazungumza, anayefuata?
Halmashauri ya mji wa Makambako tunatoza asilimia 3.
Asilimia 3. Kule.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya marekebisho tunachaji halmashauri ya Ludewa shilingi 100.
Sasa maelekezo ya serikali ya wanaofanya biashara na sheria hii iliwazingatia wao. Naomba twende kwenye namna ambayo itawaleta wengi kulipa, twende nayo. Hii ya 100 itakaribisha watu kucheza na hayo mambo ya kulipa. Kwa namna ambayo utawapata wengi nafuu, lakini itawaleta 500. Kama ni asilimia 3 inaleta watu 500, ni nzuri kuliko 100 itakayoleta watu 50. Lakini pia katibu tawala kwenye nia yake njema alikaa na wakurugenzi, lakini walipotoka halmashauri tatu zimeenda 100 100 100, halmashauri tatu zimeenda asilimia 3 asilimia 3. Kwa beta turudi kwenye sheria mama, na kwa aliyopitia mkutano wetu huu, wenye viti wa halmashauri mko hapa, turudi kwenye sheria ile ambayo serikali bungeni walipitisha, tusiingie kwenye mgogoro.
Mkoa wa Njombe, viongozi wote tulioko hapa, jambo moja tu ambalo natamani kusema, Inapotungwa sheria mama, sheria nyingine ndogo haitakiwi kupingana au kwenda kinyume na sheria mama. Kwa hiyo sheria mama ilifanyiwa marekebisho kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kusikiliza kilio cha wananchi kushusha ushuru huu wa service levy kutoka shilingi ngapi? 5, 5% mpaka 3%. Ndiyo sheria mama inavyosema, na sheria ndogo haitakiwi kupingana na sheria mama. Wafanyabiashara mnapiga makofi, lakini naona wasiwasi wa wabunge wenu, na mimi nataka tuijibu kisheria. Mimi naijibu kisheria. Kwa hiyo tunakwenda kutekeleza sheria mama ya asilimia ngapi? 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema wema usizidi uwezo. Sasa tunapoirudisha huko, wafanyabiashara wakalalamika tena, ndio wasiwasi nao uona kwa wabunge wenu.